Na tunaelezwa kwamba siku 133 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu uliopangwa Oktoba 25, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imethibitisha kujipanga vizuri kukabiliana na vitendo vya rushwa, huku akiwataka wagombea kujipanga kutekeleza ilani za vyama vyao na si vinginevyo. TAKUKURU imekiri inafahamu fika wanasiasa wamekuwa wakitumia nguvu kubwa, akili, juhudi na fedha nyingi kuwalaghai wananchi ili waweze kuwachagua, kitu ambacho kinafahamika kabisa ni rushwa, na sasa watadhibiti hali hiyo wakati wa uchaguzi mkuu. Mwanahabari wetu anakuja na taarifa kamili.
Wanatumia akili nyingi sana kipindi hiki cha kusaka madaraka. Wanatumia fedha nyingi sana kipindi cha kusaka madaraka. Juhudi hizo na fedha hizo wangezihamishia kwenye utekelezaji, kusimamia ilani zao na wale watendaji kusimamia miradi ya maendeleo kwa ajili ya faida ya wananchi na faida ya nchi. Nchi isingekuwa hapa.
Wanasiasa wamekuwa tayari kufanya kila hila ili kuhakikisha wanapata uongozi. Hivyo wakati mwingine wamekuwa wakitoa rushwa na kutoa vitu mbalimbali, huku ikifahamika wazi vitendo hivyo ni rushwa, na sasa watadhibiti. TAKUKURU imekuwa na harakati za kuhakikisha wanamaliza tatizo la rushwa hapa nchini, lakini bado tatizo hilo limejitokeza. Na hapa Mtuka anasema utolewaji wa kofia, kanga na t-shirt ni makosa kisheria.
Na watu ambao wanatakiwa kupewa vitu kama hivyo, chakula, si maji, ni wale watu wa kikundi cha hamasa cha mtu ambaye anagombea uongozi, kile kikundi cha hamasa. Sasa wenyewe wanachanganya, anaita watu pembeni, anakusanya watu, anaongea nao, jamani, nipeni kura na ndio muda wangu ukifika na nini. Akiondoka pale anaacha pesa, anapa fedha kwamba ni ndio gharama za uchaguzi. Hapana, ile ni rushwa na tukikukuta tunakukamata.
Wananchi ndio wapokeaji wa vifaa hivyo, kitu kinachotufanya tuwasake ili kufahamu kama wanajua suala hilo ni rushwa.
Hii kitu cha kutoa kanga, cha kutoa sijui mchele, cha kutoa mbuzi, cha kutoa nini, hii yote hii yani kuogopa na uchaguzi, yani mtu yani ana hofu. Mtu ambaye anajiamini kwanza, mtu hawezi kutoa t-shirt wala kutoa kanga. Mtu moja kwa moja anapita tu. Ukiona kiongozi anatumia rushwa nyingi, basi huyo sio kiongozi mzuri, hatufai na sio mwadilifu.
Bunge kutafuta urais. Sasa hivi tunaona watu wengi sasa hivi hata kanga tunaziona mtaani humu, mabango mengi tunayaona, na watu wengi watakuja sasa hivi ikishaanza mchakato wa nani, watakuja wengi, tutaletea mambo mengi tu rushwa. Kwa hiyo hiyo sio kitu kizuri, na hii imechangia watu wengi sana sasa hivi, hata wale wengi ambao wasiokuwa na uwezo hata kugombania kitu inakuwa ngumu sana, kwa sababu rushwa imekuwa kubwa sana.
Nilikuwa naomba wamama sisi tunaopenda kuvaa t-shirt, vitenge, hiyo ni rushwa tunaikumbatia. Kwa hiyo tungebadilika, yaani viongozi wetu tuwachague kwa haki tu, sio kwa kupewa rushwa ya vitenge na shilingi 5,000 kwenda kupiga kelele huko kutwa kutwa. Bora tufanye kazi zetu, hii tu siku za uchaguzi zikifika tukawachague viongozi wetu kwa haki kabisa, sio kwa kupewa rushwa ya vitenge.
Mtuka amewageukia viongozi na kusema wanaotumia pesa nyingi kusaka madaraka hawafai kuongoza na badala yake wawe wafanya biashara.
Wewe unayetumia fedha nyingi, wewe unatumia mbinu kutafuta madaraka, hutufai. Kwa maana kwamba kumbe wewe huna nia wala sio unataka kuongoza watu, unataka kufanya biashara. Kiongozi ambaye anataka madaraka hawezi kutumia fedha. Wananchi kwanza tu wenyewe wanamhitaji. Huhitaji hata kutoa fedha. Wewe uza sera zako nzuri, watakuelewa, utachaguliwa, lakini usitumie fedha. Wewe unayetumia fedha hutufai. Na sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tutapambana na wewe tu.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imejipanga kudhibiti vitendo vya rushwa ili kukomesha vitendo hivyo kipindi hiki cha uchaguzi, ili taifa lipate viongozi walio bora. Temaluge Kasuga, AZAM TV, Dar es Salaam.